Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii kwa ajili ya kushuhudia ushuhuda wa maisha yangu kabla sijaokoka, baada ya kuokoka na maisha yangu ya utumishi. Kwa majina yangu naitwa Pastor Eric Mlumba, ni mzaliwa wa Kigoma, kabila langu mimi ni Mbembe. Nataka kushuhudia maisha yangu. Mimi ni mtoto wa saba katika uzao wa Bi Noela Abedi ambaye ni mama yangu mzazi, na aliolewa na baba yangu ambaye alikuwa anaitwa Mganga Mlumba, na baba yangu mimi alioa wake wanne. Wake wanne, mama yangu alikuwa wa pili, na baada ya kumuoa mama yangu kuwa mke wa pili, katika tumbo la mama yangu tumezaliwa 9, wanaume 5, wanawake 4, mimi nikiwa wa saba katika uzao huo. Baba yangu alikuwa ni daktari. Nimezaliwa katika jamii ya watu ambao walikuwa wanaamini ushirikina na mambo ya miungu sana. Lakini baba yangu mimi kwa kuwa alikuwa daktari hakuamini sana mambo hayo, isipokuwa alijikita sana kwenye mambo ya kutafuta waganga kwa ajili ya kuja kuzindika nyumbani. Nakumbuka kuna mganga mmoja aliwahi kumleta kutoka Fipa kwa ajili ya kuja kumfanyia mazindiko hapo nyumbani kwetu. Na nakumbuka tukiwa wadogo tulikuwa tumevalishwa hirizi shingoni kama cheni, mahirizi makubwa kila mtoto alikuwa nayo. Na tulikuwa tukienda ziwani kuogelea, tukifika ziwani tunayavua kwanza mahirizi, tunaoga, na tukimaliza kuoga tunachukua mahirizi yetu tunaendelea naye. Hayo yalikuwa maisha yetu. Tuliaminishwa kwamba mahirizi hayo yanaweza kutulinda na mabaya. Pia tuliaminishwa vitu vingi vinavyotokana na mambo ya ushirikina, kwa sababu pia waliabudu mababu, na nyumbani kwetu kuna kiti, yani madhabahu ya mababu, na mpaka sasa ipo hiyo madhabahu, inatolewa sadaka na wanaenda pale kuomba mababu ili kwamba waweze kuwasaidia wakati wa njaa, wa shida, magonjwa na hali kadhalika. Tuliishi kwenye maisha hayo ya tabu na kuamini mambo ya uchawi na ushirikina, na tulikuwa tunatengenezewa vitu ambavyo tulikuwa tunafaa kuvitumia. Kwa mfano, mimi hapa mnayeniona nilikuwa siruhusiwi kukimbia mida ya saa 6 za mchana, ninatembea taratibu. Nilikuwa siwezi kula mboga zinazoitwa tembele, samaki ambaye hana magamba, huwezi kunitishia kisu na wala siwezi kumtishia mtu kisu, siwezi kula chakula kilicholala, siwezi kuruka kamba ya mbuzi, kuruka ufagio, kupitishiwa sufuria yenye masizi nyuma. Kiukweli kwamba tulikuwa tunaishi kwa kanuni na masharti ya ajabu sana kwa habari ya kulinda, kwa sababu kila ilipokuwa ikifika mwisho wa mwezi tulikuwa tunachanjwa chale kwenye mwili, kiasi kwamba mwili wangu ulizoea chale. Hata mtu angechukua kiwembe akinikatakata sisikii kabisa, kwa sababu ilikuwa ni maisha yetu. Kila mwandamo mwa mwezi lazima tuchanjwe. Huyu ataleta dawa hizi, tunachanjwa, utaambiwe ni ya radi, utaambiwe ni ya nyoka. Tulichanjwa chale kiasi kwamba hata nikikutana na nyoka, nyoka hawezi kunidhuru, na nyoka ni rafiki, kiasi kwamba mimi namprotect nyoka asiuawe, kwa sababu nikimuua nyoka ina maana nimevunja lile agano. Kwa hiyo nikikutana na nyoka lazima nyoka aning'ate. Tulichanjwa dawa za tukiogelea tusiliwe na mamba, wale wanyama wanaokaa baharini wakali. Haya, kwenye pori hivyo hivyo simba na halikadhalika. Kwa hiyo tulipata madawa mengi kweli, na tukawa tunaishi kwa madawa. Mimi nakumbuka tunachukuliwa mpaka udongo kwenye vivuli mikononi, miguuni. Sasa sisi tukiwa wadogo hatuelewi huo udongo wanapeleka wapi, wanafanyia nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenda kwa mganga au kuwaleta waganga kutufanyia vitu kama hivyo vilikuwa vitu vya kawaida sana. Lakini tuliyazoea hayo, akawa ni maisha yetu. Maisha yakaendelea. Baada ya hapo tuliendelea na masomo na nini. 2007 Niliweza kutoka Kigoma nikaja katika jiji la Dar es Salaam. Sikuja mwenyewe, nilikuja na mdogo wangu anaitwa Dickson. Tukaja kwa kaka yetu. Kaka yetu alikuwa ni mchungaji na tukawa pale. Mimi nilikuwa nimesoma chuo kimoja kinaitwa Relief to Development Society, ilikuwa inaitwa Redeso. Ni chuo ambacho kilikuwa kinajihusisha na ufundi VETA, kilikuwa chini ya VETA, na nilisoma pale chuo hicho mambo electronics mwaka wa kwanza, na mwaka wa pili nikawa nimetoka Kigoma nikaja sasa Dar es Salaam kwa ajili ya kujiendeleza na masomo. Lakini tulipofika hapo kwa kaka yetu, mimi pamoja na mdogo wangu, tuendelee na masomo, kutokana na mazingira magumu tulikaa hapo kwa kaka, wakati mwingine chakula hamna, tunaweza tukashinda hivyo, tukalala hivyo. Maisha yalikuwa ni magumu sana kiasi kwamba yani alikuwa haelezeki. Na kutokana na kaka alikuwa hana kazi, yeye ni mchungaji, kanisa lake alikuwa na washirika wachache sana. Kwa hiyo namna ya kuendesha maisha yakawa ni magumu, kumaanisha lile swala la sisi kupelekwa shuleni likawa gumu, haliwezekani. Na baada ya hapo hali ilizidi kuwa ngumu kiasi kwamba mimi nikafika mahali nikawa sioni, macho yangu yakawa yananiwasha alafu yanavuta, na nikawa sipendi kuona mwanga mkali, hata mwanga wa taa. Nilifika mahali nikiwa ninataka kuzungumza na mtu kwenye simu, ni lazima nimtafute mtu anitafutie jina la mtu fulani afu nipige simu. Nikitaka kuandika message niandikiwe, nikitumiwa message nisomewe. Niliishi kwenye maisha magumu sana. Mdogo wangu akawa haoni na hasikii. Kwa maisha yetu yalikuwa magumu tukiwa hapo kwa kaka, tukawa tunaendelea kwenda kanisani kwa kaka, kwa sababu sisi ni wadogo wa mchungaji, tunaenda kanisani. Haya, tunaendelea, maisha yetu yalikuwa hivyo. Mimi sioni, mdogo wangu hasikii, sauti yake haitoki. Ye alipigwa kwa vitu vingi, alikuwa hasikii, alikuwa haoni na sauti yake ilikuwa haitoki. Mimi ni macho tu ndio nilikuwa sioni, kiasi kwamba hata mtu akiwa anakuja hivi mbele nikimwangalia namuona ni mtu, lakini siwezi kumtambua sura yake, amefananaje, yukoje. Kwa hiyo kiukweli mambo yalikuwa magumu, tukaendelea. Haya, sasa kuna baada ya kuonekana kwamba hakuna namna yote tunaweza tukasoma, sisi tumekuwa wapo nyumbani, na kutokana na maadili pia tulikuwa tumelelewa tukujichanganya sana kwenye vijiwe na vikundi vya vijana ambao walikuwa na tabia ambazo sio nzuri. Mimi nilikuwa napenda kucheza mpira pamoja na mdogo wangu. Tulijaribu kwenda kufanya mazoezi na kucheza mpira, lakini tukajikuta kwenye wakati mgumu kutokana na mazingira ya macho yetu hatuoni. Kaka yetu ambaye alikuwa ni mchungaji alifanya jitihada za kwenda hospitalini CCBRT, tukafanyiwa check up ya macho na nini, tukaonekana hatuna matatizo yoyote. Tukapewa dawa B complex, tukawa tunatumia takriban miezi 6, lakini haikusaidia. Maisha yakaendelea.
Kuna bwana mmoja anaitwa Abedi. Huyu kijana yeye alikuwa ni hairdresser, alikuwa anahusika na mambo ya ususi na urembo wa saluni za kike. Kaka yangu aliwahi kumsaidia. Wakati alipokuja nyumbani akatukuta tuko pale, akamwambia kaka kwamba katikati ya wadogo zako hawa wawili, kutokana na ulivyonisaidia mimi nilikaa kwako, nataka nimfundishe mmoja ajifunze haya mambo ya saluni. Basi alinichukua mimi. Aliponichukua mimi akanipeleka sasa kwenye mambo ya ufundi, akaanza kunifundisha mambo ya saluni. Nakumbuka huyo kijana anaitwa Abedi, alikuwa anafanya kazi maeneo ya Tegeta Wazo huko. Kuna saluni moja mahali panaitwa Gengeni kwa juu. Alikuwa na saluni pale, mimi nikaja pale kutokana na changamoto pia za nyumbani, kuona wakati mwingine chakula ni kigumu, maisha ni magumu, nikaamua sasa niende nikafundishwe mambo ya saluni za kike. Nilifundishwa mambo ya saluni za kike kiasi kwamba nikajua kusuka, kufanya setting, washing, retouching, yani zile pedicure, manicure, yani kila kitu cha mambo ya kike nilijua, hadi kubandika kucha, kupaka rangi, kila kitu, kubandika kope bandia, kuchonga kucha, kupamba maharusi. Kwa hiyo nakumbuka nilivyofahamu nikaajiriwa sehemu moja hapo karibu na shule ya Tegeta, shule ya sekondari ya Tegeta. Nilipata ajira hapo, nikawa nafanya kazi kwenye saluni moja. Baadaye nikatoka nikaenda Kinondoni, nikaanza kufanya kazi Kinondoni, angalau maisha yakabadilika hata pale nyumbani, maana nilikuwa nalipwa vizuri, nikaanza kupata hela. Mwisho nikatoka Kinondoni nikaajiriwa Kimara, nikafanya kazi pale Kimara, Kimara Baruti kule nimefanya kazi. Baada ya kufanya kazi Kimara 2008 nikapata nafasi ya kutafutwa, nikaenda mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kazi hizo hizo. Basi nikafika Kilimanjaro, nikaendelea na kazi hizo za saluni na ususi, nimefanya toka 2018 ya, lakini nilikuwa tayari nimeokoka. Mwaka 2007 tarehe 25 nilimpa Yesu Kristo maisha yangu kwenye uwanja wa Mwananyamala. Kulikuwa na mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa na hilo kanisa la kaka. Akaja mhubiri mmoja akahubiri, ghafla mimi nilijikuta niko mbele hata sijielewi, nimeongozwa sala ya toba, na baada ya hapo nilianza kufundishwa maisha ya kuukulia wokovu na kaka yangu, na akanibatiza tarehe 6 mwezi wa, nafikiri ulikuwa mwezi wa kama sio wa 8 ni wa 9. Nikabatizwa kule Mikocheni na kaka yangu. Basi nikaendelea. Kwa hiyo nikatoka Dar es Salaam kwenda Moshi nikiwa muokovu mchanga ambaye nimebatizwa. Nilipofika kule nikaendelea na maisha, nikatafuta kanisa kwa bosi wangu niliyemkuta, alikuwa mama mmoja wa Kichaga, alikuwa anafanya kazi kwake. Nikamwambia mimi nimeokoka na ninatafuta kanisa la watu waliokoka. Nikaelekezwa kanisa fulani, Tanzania Assemblies of God, liko pale Moshi maeneo ya Mbuyuni, unaitwa mtaa wa vijana. Nilienda pale nikawa na shiriki pale, baadaye nikaendelea na utumishi huo na huku nikiendelea kufanya kazi zangu, lakini ghafla nikawa nasikia msukumo ndani, nikitoka kwenye mambo yangu ya saluni ninaenda kushuhudia kule sokoni, mtaani, nawaambia watu habari za Mungu kwamba Mungu anaokoa, Mungu anabadilisha. Niliendelea kufanya hivyo, kufanya hivyo mpaka mahali ambapo Mungu aliniita kumtumikia. Niliendelea kufanya kazi za saluni, mwisho nikatoka kwenye eneo la kuajiriwa, nikafungua saluni zangu na mimi nikawa nimeajiri watu kutokana na msukumo ambao nilikuwa nausikia. Mara ya siku moja nikawa nimelala, nikaota niko saluni, nimeweka hita kwenye maji, hita ikawaka moto, nikawa naungulia humo ndani ya saluni, lakini nikaona kitu kimenitapika. Nikaota mara ya pili ndoto hiyo hiyo. Mara ya tatu nikawa nimekimbilia kwa mchungaji, nikamwambia, lakini nikamwambia mchungaji, mimi nasikia Mungu ananiambia nikamtumikie, na sasa nimesema siwezi kwenda kumtumikia mpaka nifanye kazi zangu nipate hela. Basi mchungaji akanambia tuendelee kumuomba Mungu na nini, tukaendelea. Kilichokuja kutokea ni kwamba niliamua kwenda Bible College, nilienda chuo cha Biblia mwaka 2012.
Nikasoma nikamaliza mwezi wa 12 hiyo 2012, mwezi wa 9 tarehe 25 nilikuwa nimemaliza masomo yangu, maana nilisoma ngazi ya certificate kwa mwaka mmoja. Basi nikasoma nikaendelea sasa na utumishi wangu. Nikiwa pale Moshi mjini nilipata vita sana mahali ambapo nilikuwa ninaabudia. Mungu alinisaidia akanipa kipawa, nikawa Mungu ananitumia na mambo kadha wa kadha, akawa anaendelea. Mwisho wa siku nikaingia kwenda kuanza kazi, nikatoka Moshi mjini nikaenda maeneo yanaitwa Njia Panda ya Himo, na mpaka sasa niko maeneo hayo nikiendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo niliendelea kufanya utumishi wangu hapo, nikaendelea kuhubiri na kuwashuhudia watu habari njema za ufalme wa Mungu katika mazingira magumu. Saluni yangu ikaja ikavunjwa, ikaibiwa kila kitu, mke wangu akaibiwa kila kitu. Tukaishi kwenye maisha magumu sana, tunakaa chumba kimoja, tulikuwa tunakula yani wali mweupe asubuhi, mchana na jioni. Maisha yetu yalikuwa kwa kweli ya shida. Watu wakaniambia, kwa nini umeacha shughuli zako wewe, umeamua kuingia kwenye mambo ya uchungaji? Kiukweli nilikuwa mvumilivu kwa sababu Mungu aliniambia ataniinua na atanifanya kuwa taifa kubwa wakati ananiita na akanipa maagizo ya kufanya. Lakini baada ya hapo sasa nilipoendelea na utumishi wangu na nikawa nimeendelea kusimama kwenye utumishi wangu, nilisema nitakushuhudia kabla sijaokoka, baada ya kuokoka na maisha yangu ya utumishi. Sasa baada ya kuokoka niliendelea 2010 nilioa tarehe 12 mwezi wa 6 nilioa, harusi nzuri, tukawa tunaishi na mke wangu. Tulipita kwenye misukosuko mikubwa. Tulipooana mwezi wa 6, umefika mwezi wa 8, mke wangu akawa anaumwa sana. Baada ya kuumwa akaenda hospitalini, madaktari wakampima wakasema ana ujauzito wa miezi 4. Na sisi tumeoana mwezi wa 6. Na mimi nilikuwa sijamfahamu mke wangu kabla ya kuoana, maana nilimfahamu siku tulipooana. Kiukweli mimi nilipata shida, nikawa nafikiri pengine mwenzangu au kitu gani kimetokea. Baadaye aliendelea kuumwa, alivyoendelea kuumwa damu zilikuwa zinamtoka usiku mmoja, nikaomba sana. Tukaenda hospitalini, madaktari wakasema ana mimba lakini mimba inapungua. Mimi nikawa nimeenda kanisani. Nilipokuwa nimeenda kanisani nikaomba kweli, niliporudi Mungu akaniambia nimpeleke mke wangu akapige ultrasound. Nilipompeleka mke wangu na kupiga ultrasound ndio akagundulika ana uvimbe. Kumbe ule uvimbe ndio madaktari walikuwa nafikiri labda ni ujauzito kwa ukubwa ule. Na madaktari walipopima ule uvimbe ulikuwa ni mkubwa, ulikuwa na uwezo wa ukubwa wa kilo, yani hilo linyama lilikuwa na uwezo wa kilo 5, kichwa kama cha mtoto mdogo wa miaka 4. Kwa hiyo wakadai kwamba cha kumsaidia mke wangu ni kumtoa kizazi pamoja na huo uvimbe. Mimi nilikataa, nikasema iwezekani, Mungu hawezi kunipa mwanamke ambaye hawezi kunizalia. Kumbuka sasa sisi kwenye familia yetu, nikakumbuka kwamba baba yangu alikuwa ameoa wake 4 na babu yangu mimi pia alikuwa ameoa wake 8, kumaanisha kuna roho fulani inanifuatilia ya kutaka tuachane na mke wangu ili nioe mke mwingine. Mke wangu akawa anasema, oh, ningejua nisingeolewa, sijui na nini, ni bora ningebaki. Nikamwambia kama kuna wanawake ambao mimba imewahi kukaa kwenye miguu au sehemu yoyote ya mwili, basi utakuwa wa kwanza. Niliinua sana imani yangu, lakini nikamuomba sana Mungu. Na nilipomuomba sana Mungu, siku moja kwa mara ya kwanza nikaona mbingu zimefunguka. Kwa mara ya kwanza nikaona mbingu zimefunguka. Na nikaona kitu misili ya kisu kama sime ile ya Kimasai, ndefu kweli, ina ukali pande zote, ikageuka upande wa kwanza, ikageuka upande wa pili. Mimi nikajiuliza maana yake nini? Sikuelewa. Nikaenda kwa mchungaji nikamweleza. Mchungaji akaniambia pengine Mungu anataka kukuambia kwamba mke wako atafanyiwa operation na atakuwa sawa. Siku hiyo nikaja nyumbani nikamwambia mke wangu nataka twende kwa mchungaji, mke wangu akakataa. Siku ya pili tulienda kwa mchungaji, kila mtu na njia yake. Tulipofika kule kwa mchungaji, mchungaji akatueleza vizuri, akamtia mke wangu moyo, akamwambia msikilize, mume wako ni mtumishi na kama kweli Mungu amemuonyesha kwamba utafanyiwa operation na utakuwa salama, usiogope. Basi mke wangu akakubali. Tarehe 5 mwezi wa pili 2011 mke wangu alifanyiwa operation, na baada ya kufanyiwa operation akaja nyumbani. Mwezi wa kwanza wa pili mke wangu alianza kutapika, akatapika.
Sana, kapelekwa hospitalini kabla hajatolewa nyuzi, mpaka akaja akatolewa nyuzi. Ile hali ikawa mbaya. Wazazi wa mke wangu wakaamua kumchukua mke wangu wakampeleka nyumbani. Walivyompeleka nyumbani wakawa naye kule. Mke wangu akaumwa siku moja sana mpaka akawa anatapika damu. Mama yake mmoja ni nasi, akajaribu kumpima. Alivyompima mkojo ikagundulika mke wangu ni mjamzito. Sasa kumbuka, mimi daktari aliniambia nisikutane na mke wangu hadi miezi 6. Baba mkwe wangu akaniambia ongeza miezi 3, kwa hiyo miezi 9 kwa ajili ya usalama wa nani? Wa mke wangu. Lakini sasa mimi miezi 3 hata haijaisha, mke wangu ana ujauzito, umetoka wapi? Na nikasema nani ataamini kwamba sikukutana na mke wangu kabeba ujauzito? Nikajihukumu ndani, nikasema watu watasema mimi ni muuaji. Kwa hiyo nikawa nimepanga safari ya kutoroka kutoka Moshi nirudi Mwanza, ambako mzazi wangu alikuwepo kule, mama yangu, nirudi Mwanza. Nikapanga kutoroka mke wangu akiwa kwao, na nivunje vunje laini zangu hata tusije kuwa na mawasiliano, kwa sababu watu wataniona mimi ni muuaji. Usiku huo sasa nikiwa nimelala, kwa mara nyingine nikasikia nikiitwa kwa sauti yangu, Eric. Nikaitwa Eric. Nikaamka, nikasikia sauti ikiniambia mimi ndo nimeiruhusu hiyo hali, ni mimi Mungu, usiogope, mke wako atajifungua tena mtoto wa kiume na ataitwa Caleb. Ukweli nilitoka hapo nikashangaa sana. Basi nikaenda nikamueleza mke wangu, mke wangu akanisikia, tukawa katika hali hiyo, na nikawa namuita mama Caleb hata kabla hajajifungua, hadi mke wangu akaja akajifungua, na akajifungua kwa njia ya kawaida, na maisha yakawa yameendelea. Mungu akatusaidia, tukaja tukapata mtoto wa pili, na hadi hivi sasa ninavyozungumza tuna watoto wanne wa kiume. Mmoja wa kwanza anaitwa Caleb, wa pili anaitwa Mercy, wa tatu anaitwa Baraka, na wa nne anaitwa Mlumba. Kwa hiyo maisha yaliendelea. Tukaamua sasa kutoka Moshi mjini mahali tulipokuwa tunaishi, tukahamia njia panda mahali kwenye huduma ambako sasa ndo nilienda nikaanza kanisa. Nilianza kanisa na mshirika wa kwanza, msichana wa kazi wa nyumbani kwa mtu. Nikamwambia mke wangu twende kwenye huduma, mke wangu akakataa kwa sababu kanisa tulilotoka lilikuwa ni kubwa, akasema hawezi kwenda kwa sababu yeye hajaitwa, mimi ndio nimeitwa. Nilianza kwenda mimi kule, nakutana na huyo binti, namuhubiria, namuombea, narudi. Siku moja mke wangu akaniambia naomba twende leo kanisani kwako, tukaenda naye. Alipofika kanisani pale, ilikuwa ni chumba tu tumekodisha. Akakuta niko na huyo msichana anapiga pambio, mimi namuitikia, na nikaribisha, namuhubiria na namuombea na tunatoa sadaka wawili. Mke wangu akasema la, kumaanisha mimi nisingekuja leo mngeabudu nyie wawili na huyu binti. Nikamwambia yes, sio tungeabudu, ndio siku zote tunaabudu. Akasema sasa watu watawachukuliaje? Kuanzia siku hiyo nikaona mke wangu ameingiwa na roho fulani, akaacha kuenda kule revival alikokwenda kusali, akaamua kuambatana na mimi sasa rasmi, tukaanza kwenda wote pamoja. Kila Jumapili tunaenda, kila Jumapili tunaenda, mpaka tukaona kwamba tunachoka, maisha ni magumu, wakati mwingine tunakosa nauli ya kwenda. Basi tukaamua kwenda kule, tukakodisha chumba kimoja, kukilipia ilikuwa ni tabu. Tuliishi maisha ya shida sana. Lakini tukiwa kwenye wakati huo huo mgumu wa kimaisha, huduma ni ngumu, washirika ni wachache, nilipitia kwenye nyakati ngumu. Kuna watu ambao walikuwa na huduma zao wakataka wafanye kazi na mimi, wakaniambia nitoke kule. Nakumbuka kuna kanisa moja liko hapa Dar es Salaam, waliniita nikaja, wakaniambia nitoke Moshi nije nikae hapo miezi 3, wanifundishe kwa habari ya imani ya dini yao ili niweze kufanya nao kazi na waweze kunisupport. Nikamwambia sawa. Niliporudi Moshi moyo wangu ukakosa amani kufanya kazi na wale watu. Nikaamua kuendelea hivyo hivyo mwenyewe, na hata sikuwarudishia majibu, na hata waliponitafuta nikawaambia nitawajibu, mke wangu ni mjamzito, siwezi kumwacha. Niliendelea na huduma, nikaendelea hivyo katika ugumu. Lakini sasa katika ugumu huu ambao nilikuwa naendelea, siku moja nikawa nimechukuliwa katika maono ya usiku, yaani ndoto. Nimelala usiku. Nikiwa nimelala usiku, nikaona nimetokea kwenye mkutano ambao ni kama baraza kubwa ambayo ilikuwa imesheheni waheshimiwa, watu wamevaa suti, wamependeza, wamekaa vizuri kweli. Nikasimama mbele yao, wakanipongeza kwa kunipigia makofi. Mimi nikajishangaa niko wapi? Wakanambia, kijana, wewe ni mtu mkubwa sana, tumeiona nyota yako na una huduma kubwa, na sasa tumekuita kwenye kikao hichi, tunataka tukubrush ili uwe mhubiri Kubwa katika nchi ya Tanzania. Haya, mimi nikawa nasikiliza, mnanibrashije sasa? Wakaniambia kuna neno ambalo tunataka ulitumie wakati ukiwa unaombea watu. Utakapolitumia neno hili, hata kama atakuja mtu amekufa, ukilisema atafufuka. Ambaye hatembei atatembea, ambaye haoni ataona. Hilo neno utakapolitumia, hakuna chochote ambacho kitaweza kusimama mbele yako kikakushinda. Basi mimi nikawa katika hali ya kutaka kujua ni neno gani hilo basi ili niweze kulitamka. Wakaniambia tunakupa masharti ambayo si magumu sana. Utatumia neno itra, itra, itra. Mimi nikawauliza, hili neno itra ni neno gani? Ni jina la Yesu kwa Kihindi au kwa lugha yoyote? Wakaniambia hapana, wewe tumia neno hili itra, utaona maajabu, na kwa muda mchache Tanzania na dunia watakujua wewe ni nani. Utakuwa mtumishi mkubwa na utafanya vitu vikubwa. Mimi nikawaambia, jamani, Biblia inasemaje? Hakuna jina jingine tulilopewa lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Je, itra ni jina la Yesu? Na nitalitumiaje? Wakaniambia wakati ninapokuwa ninawaombea watu, ninakuwa kama vile nina shandarize. Watu waliokoka wananielewa, ninanena kwa lugha raba shandarababa. Kwa hiyo nikiwa nafanya kama raba shandaraba, nikisema itraba shandaraba, itraba shandaraba, yaani nikisema hilo neno, maajabu yanatokea, vitu vya kutisha vinatokea, vya kusisimua akili na fahamu za watu vitatokea. Mimi nikasema kiukweli, siko tayari kufanya kazi na nyie katika hali hiyo. Nitalitumia jina la Mungu aliye hai na jina la mwanae Kristo Yesu ambao tulilopewa linalofaa kuokoa, ambalo liliniokoa mimi kunitoa kwenye miungu, kunitoa kwenye mambo ya ushirikina, na mpaka sasa namtumikia. Wakaniambia, kijana, wewe unafikiri wahubiri wote hapa Tanzania wanaotumia jina la Yesu ni kwamba wana watu wengi na wamefanikiwa kwamba ni jina la Yesu? Sisi ndio tumewasaidia. Kuna mhubiri mmoja ambaye yuko hapa nchini ni mkubwa sana na anakuwa na umati mkubwa wa watu. Wakaniletea kitu kama projector, kikawekwa ukutani, ikaonyeshwa skrini yake, nikaonyeshwa mikutano yake, jinsi anavyo operate. Nikaambiwa, unaona huyu mtu, unaona anavyofungua watu, anaona vile anavyokuwa na umati mkubwa wa watu, lakini huyu mhubiri ni sisi tumempa nguvu na sisi ndio tumemwezesha kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo tunataka tukufanye wewe uwe mkubwa na uwe na nguvu kuliko huyu mtumishi. Lakini mimi nikimwangalia mtumishi ni mhubiri ambaye anahubiri ukweli, ni mhubiri mkubwa hapa Tanzania na anafanya mikutano mikubwa sana. Mimi nikaogopa, nikasema sikubali. Nilivyosema sikubali na sitaki kutumia hilo neno, nikaachana nao. Nilipoachana nao, kapita siku ya kwanza, siku ya pili, kama wiki moja hivi baada ya hapo, wakanitokea tena usiku. Wakanitokea tena usiku. Waliponitokea usiku, wakaniambia, Eric, maisha magumu unayopitia na changamoto unazozipitia ni sisi tumezisababisha kwa sababu hautaki kutusikiliza, na hatujakupa masharti ya kuua, hatujakupa masharti ya kumwaga damu, tumekupa masharti ya kutamka neno. Kwa nini hautaki kukubaliana na sisi? Na endapo utakuwa mgumu kukubaliana na sisi, maisha yako yatazidi kuwa magumu yaliyojawa na uchungu. Haya, nikawambia mnataka nifanyeje? Wakaniambia wanataka damu. Hiyo damu nifanyeje? Wakaniambia nitafute jogoo nimchinje. Baada ya kuchinja jogoo nipike chakula. Baada ya kupika chakula niwaite watoto wenye umri wa miaka 3 mpaka miaka 10. Hao watoto wenye umri wa miaka 3 mpaka miaka 10 niwachukue waje hapo kwangu. Mimi nitamchinja ule jogoo, mke wangu atapika chakula vizuri, alafu nitaweka maji kwenye ndoo, kila mtoto atanawa huko kwenye ndoo. Baada ya kunawa kwenye hiyo ndoo, wale wakubwa wakubwa nitawaambia wakila ile nyama wasivunje mifupa. Alafu wakimaliza nitakusanya ile mifupa yote na yale maji ambayo watoto wote watakuwa wameyanawia, wataniambia cha kufanya. Na baada ya miezi 3 Tanzania watanijua mimi ni nani. Kwa hiyo wanaomba nifanye hivyo haraka, vinginevyo maisha yangu yatazidi kuwa magumu Magumu na utumishi wangu utakuwa mgumu sana. Mimi nikawaambia, kwa nini mnafanya hivi? Wakasema sio kwa nini tunafanya hivi, kila kitu unachokifanya tutakiharibu endapo hutasikiliza yale masharti yetu. Nikasema kwani shida yenu nyie mnataka nini? Wakasema sisi tunataka damu. Nikasema basi kama mnataka damu, kunyweni damu ya Yesu. Nikaja kushtuka kwenye yale maono. Kiukweli nilikuwa natetemeka sana. Mke wangu akawa ananiuliza ni nini? Nikamwambia acha tu, sielewi. Hao watu hawakuacha kunifuatilia, wakaendelea kunifuatilia. Sasa mimi sikutii masharti yao. Baada ya wiki mbili nilikuwa na biashara naifanya, ikavunjwa, nikaibiwa kila kitu. Mke wangu naye biashara alikuwa anafanya akaibiwa, tukabaki hatuna chochote, hatuna mbele, hatuna nyuma. Maisha yetu ni magumu, tunakula kwa shida, nile mpaka niwaombe watu, jamani nitumie hata 1000 hapa, 5000 nile kodi, mpaka niwaombe watu. Kwa niliishi maisha kama hayo, nikaendelea, lakini sikuacha kumtafuta Mungu. Nikaendelea kumtafuta Mungu. Nakumbuka kuna kipindi niliandaa mkutano. Nikaandaa mkutano, watu walikuwa hawaji. Speaker nabeba mwenyewe napeleka kwenye pale jukwaani, ninahubiri. Siku moja nilikuwa nimepanda jukwaani, nikakamatwa na nguvu fulani ambayo sielewi. Nikawa nalazimishwa, tamka hilo neno Itra hapa jukwaani uone maajabu. Tamka hilo neno. Kwa hiyo tukao kwenye mvutano, ninalazimishwa kusema Itra, mimi nakataa, nalazimishwa kusema neno Itra, mimi nakataa, nalazimishwa. Mwisho nikakataa kabisa. Ule mkutano ulikuwa mgumu na haukuwa na watu kabisa mpaka mkutano umeisha. Nikaumaliza ule mkutano. Wakaniambia tutapambana na wewe na huduma yako itakuwa ngumu mpaka utakapokubaliana na masharti yetu ili uweze kutumika na sisi. Kwa hiyo nimekuwa nikiendelea kusimama na Mungu, naendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu wote. Wamenitafuta kwa njia nyingi, wakanitumia mpaka maagenti nyumbani kwangu kwa ajili ya kuniangusha kwa njia ya dhinaa, ikashindikana. Wakaletwa mpaka kanisani na kuabudu. Wengine wakaja kana kwamba wananisaidia, wananisapoti ili huduma iende vizuri, lakini mwisho wa siku lengo lao ni kutaka kuniangusha, na ni maagenti ambao kuzimu walikuwa wanawaandaa kwa ajili ya kuja kutaka kunirudisha nyuma. Hao madudu yameendelea kunifuatilia. Freemason wameendelea kunifuatilia na nguvu za kishetani zimeendelea kunifuatilia katika utumishi wangu, mpaka wanataka hata mtoto wangu mmoja wamchukue. Kuna mtoto wa kwangu ameumwa sana, wakanitokea wakaniambia, kwa kuwa bado unaendelea kuwa mgumu, tunamchukua huyu mtoto ili usikie maumivu alafu utakubaliana na sisi. Nimepambana sana na huyo mtoto, nimeomba sana, nimetumia njia zote kwa huyu Mungu wangu kusimama, mpaka sasa hivi mtoto bado yuko hai. Lakini kuna hali fulani ambayo imekuwa ikimtokea mtoto wangu, imekuwa ikimtokea hata kwa mwezi mara 3 mpaka mara 4. Imekuwa ikiniumiza sana moyo wangu, na nimekuwa nikiendelea kuomba mpaka juzi hapa imepungua. Baada ya kutokea mara 3 mpaka mara 4 imekuwa ikitokea mara 1 kwa mwezi. Maana imepungua sasa baada ya kuendelea sana kuomba na kuendelea sana kumtafuta Mungu. Wameendelea kunitafuta na wakaniambia kila utakakoenda tutahakikisha tumefanya kuwa kugumu ili mpaka ufuate masharti yetu. Kwa hiyo mimi ninataka kusema nini? Maana ya mimi kushuhudia ushuhuda huu ni kutaka kuwaambia watu waweze kufahamu na dunia ijue ya kwamba tumeitwa kumtumikia Mungu, lakini kuna nguvu ambayo inapingana na utumishi wa kweli, na watumishi wa kweli wanafuatiliwa sana na nguvu za giza, na kuzimu haitaki kuona watu wakinyanyuka kumtumikia Mungu. Inawafanya wanakuwa na maisha magumu yaliyojaa majuto, ili kwamba wasije wakaona kwamba Mungu wao anaweza akawasaidia. Wito wangu ni huu: si kila mchungaji anayeponya, si kila mchungaji anayefanya miujiza ya kwamba hiyo miujiza inatokana na Mungu. Sio kweli kwamba mimi nilikuwa nimeambiwa niseme tu Itra, na baada ya kuambiwa hivyo nikakutana na mzee mmoja nikamwambia hivi, neno Itra manake ni nini? Akaniambia Adolf Hitler alikuwa ni Freemason na alikuwa ni mtu ambaye aliuteka ulimwengu sijui takriban kwa muda gani. Alikuwa ni mtu ambaye alifanya mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo alikuwa ni Freemasons. Sasa hilo neno la Hitler ndio nilikuwa ninapewa nilitumie mimi kuwafungua watu kwa siri sana. Kwa hiyo ninataka niwafungue macho wa Kristo na wewe unayenisikiliza.
Utaenda makanisani leo kuna lugha ambayo watu wananena, utasikia kandarabashandorobosika marashabaraba. Unafikiri anazungumza hivyo kwamba ni kwamba amejaa Roho Mtakatifu, kumbe ni saini ya kuzimu ameipewa kule kuzimu. Akitumia hiyo saini, unashangaa watu wanaanguka maelfu, mapepo yanawaangusha watu, watu wanafunguliwa. Nyie mnasema hapa kuna Mungu, kumbe sio Mungu. Si maelekezo yote ambayo watu wanajiita manabii, wanajiita wachungaji, wanajiita mitume, ya kwamba anasema Mungu amesema naye na Mungu akamwonyesha. Wakati mwingine wengine sio Mungu, ni miungu ya kwao, wengine ni mapepo, wengine ni majini, na hizo vikundi vya kuzimu kama Freemason wamekuwa wakitumia njia hizo kuwakamata watu, na wachungaji wengi wamekamatwa. Mimi mpaka sasa ningekuwa na tamaa ningeshaingia huko, kwa sababu maisha niliyoyapitia ni magumu mpaka sasa. Ninapita kwenye maisha magumu magumu, lakini simwachi Mungu na siachi kuihubiri kweli, maana lengo lao wakishanipata mimi niipindishe kweli, nianze kufundisha vitu ambavyo havitokani na Mungu, lakini nionekane mimi ni wa Mungu. Kwa ajili gani? Kuwatoa watu kwa Mungu, kuwapeleka kuzimu. Lengo kubwa ni kuwatoa watu kwa Mungu, kuwapeleka kuzimu. Sasa mimi nataka nikutie angalizo, kuwa makini sana. Hapa Tanzania, baada ya mimi kufuatilia hichi kilichonitokea, kuna wahubiri wakubwa wanaojiita manabii, kuna wahubiri wako Afrika Kusini wanajiita manabii, kuna mhubiri mmoja yuko kule yuko Zimbabwe ni nabii, kuna mhubiri mwingine yuko huko Ghana ni nabii. Nimejaribu kuangalia manabii huyo wa South Africa, Tanzania, nikaangalia na Uganda na Zimbabwe. Kuna maneno fulani ambayo yule wa Uganda anayazungumza, yule wa Zimbabwe pia anayazungumza, huyu wa Tanzania pia na ni nabii mkubwa, watu wanamkimbilia sana, anayazungumza, na yule wa Afrika Kusini pia anayazungumza. Nikawa namuuliza Mungu, hii maana yake ni nini? Kwa nini mimi nilikuwa napewa nitumie neno itra, na hafu hawa watu naona kuna neno wanalitumia kwa siri sana kama wananena, na wote wanasema? Akaniambia hiyo ni sign ya kuzimu. Kwa hiyo hawa ni wajumbe wanamtumikia shetani hapa duniani. Kwa hiyo hiyo ni alama waliopewa ya mtandao. Lakini nikaja siku moja kwenye television nikamwona ule nabii wa Afrika Kusini yuko na yule nabii mwingine, ni marafiki mpaka wamebeba fimbo. Nikaogopa sana. Mungu akaniambia ninataka nikuonyeshe ili watu wanavyoenda, uwaambie watu ukweli. Na mimi niko hapa, sintaacha kuwaambia watu ukweli, nitaongea ukweli, maana Biblia inasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Ninaishi kwa imani, siishi kwa vitu vinavyoonekana. Mali na vyote vilivyomo duniani ni mali ya Bwana, si ya shetani. Na nimemwambia shetani hana sehemu kwenye maisha yangu na hawezi kunitoa. Mungu aliyeniita ni mwaminifu, atasimama na mimi. Kwa hiyo nikutie moyo, simama, tafuta mahali panapofundishwa kweli ya neno la Mungu. Acha kukimbia kwa watu hawa ambao wanajiita majina makubwa, wanafanya maishara makubwa, miujiza mikubwa. Wengi ni washirika wa shetani na wanamtumikia shetani kwa sababu ya mali. Ndio maana utakuta wanapenda anasa sana, tembelea magari ya kifahari na nini na vitu vyote hivyo. Mimi niliambiwa nitapewa magari, nitakuwa na maisha mazuri. Yaani mtu akiuliza Eric, hakuna mtu ambaye hatakosa kumjua, Tanzania nzima itanijua. Na sasa hivi kuna watu, kwa mfano kama jiji la Dar es Salaam, kuna wahubiri ambao ukimsema kila mtu anamjua, ukimtaja kila mtu anamjua. Sisemi kwamba wote ni wabovu, lakini miongoni mwao kuna ambao shetani ameshawachukua na wanamtumikia. Niwatie moyo watu wa Mungu, tumtafute Mungu wa kweli, na Mungu wa kweli yupo na anapatikana. Shalom, tutaendelea kwa wakati mwingine.